Wameshindwa kuacha kucompromise katika maisha yao, but they are prayerful. That is why unakuta kwamba prayer warrior wengi ni failures, kwa sababu wengi wana compromise, wengi wanajichanganya, lakini ni ma prayer warrior. Wanaenda katika milima lakini wanafanya masturbation. Wanaenda katika milima, mtu anaenda katika Ngong Forest, anakaa huko wiki 2 bila kukula, anakunywa maji peke yake, lakini ni msharati, lakini ni mtu wa ovyo, ni mtu tu mwenye dhambi, kuna vitu hajawahi wacha. Ni mtu mwenye hasira, ni mtu mwenye fitina, ni mtu mwenye kisirani, ni mtu mwenye ambiliki, ni mtu mwenye hakuna authority anatii, ni mtu mwenye hakuna kanisa anakaa. Hata nikuja kugundua ya kwamba watu wengi ambayo unaonanga wakijiita ma prayer warriors, wengi ni rebellious. Enda uchunguze uone. Kwa nini? Shetani ameona ya kwamba umemshinda in the area of prayer, kwa sababu hiyo ni area dangerous. Hii mtu amenishinda in the area of prayer, ameamua kukuweka dhambi ya rebellion, disobedience, defilements, usharati, vitu kama hizo. Praise the Lord. Yeah. Lakini anasema kwamba maombi yake mtu mwenye haki, namba 2, akiomba kwa bidii. Sema Bwana Yesu, nipatie bidii katika maombi. So ni bidii tunawekanga katika maombi. Ni nini tunawekanga? Ni bidii tunawekanga katika maombi. Hakuna mtu mwombezi kuliko wale wengine. Hakuna mtu hawezi omba 50 days. Hakuna mtu hawezi omba 30 days. Hakuna mtu hawezi enda 21 days. Hakuna mtu hawezi enda 7 hours. Hakuna. Ni bidii tunawekanga. Tunaweka energy. Na ni kwa nini unaamkanga unaenda kwa kazi 6, unaenda kwa kazi kuanzia 5 na unatoka kuchelewa na usikiangi jambo? Ni bidii ninaweka katika kazi. Hakuna mtu mwenye akiweka bidii hata katika kazi ya kawaida hawezi akafaulu. Hakuna. Ni bidii hawaweki hata katika maisha ya kawaida, hata katika kazi ya kawaida ni bidii hawaweki. Ukiweka bidii katika kazi ya kawaida utapata pesa. Bidii. Enda uangalie matajiri na watu wanaobeba pesa. Saa 10 wameamuka, saa 11 wameamuka. Kulala kwao ni saa 5, saa 6 ndio wanaingia kwa nyumba. Wengi hawaangalii TV ndio kwa sababu wako na gazeti kwa gari na kwa ofisi.